Kitu kinaitwa requisition general meeting. Ile requisition ni kwamba na iko katika taasisi zote ambazo zina wanachama, vyama vya wanachama vyote huwa kuna hicho kitu kifungu kwamba wanachama wakiwa kuna kipindi wanachama wanaona kwamba labda uongozi haufanyi vizuri, wao wenyewe wanaona kuna sababu ya kuitisha mkutano, kwa sababu baraza la uongozi linaitisha mkutano kwa kawaida. Isipotaka wanachama wenyewe wanaweza kaitisha nini mkutano. Hicho kitu kinaitwa requisition. Kwa hiyo ili uitishe mkutano, wanachama muitishe mkutano kwa sheria ilivyo sasa hivi kwenye kifungu cha 22 mnahitajika wanachama 15. Mkisha saini nini sahihi wanachama 15 mkapeleka kwenye baraza la uongozi ili itishe mkutano. Likikataa ndani ya siku 14 nyinyi mnaitisha mkutano wenyewe mnaendesha. Utaratibu tuliokuwa tumezoea ni watu 15. Sasa wameongeza kwamba sasa ili muitishe mkutano lazima muwe ni watu moja ya tatu ya wanachama wote wa TLS. Sasa ukiangalia nafikiri niandika, kuna sehemu hapa nimeandika idadi moja ya tatu ya wanachama wote ni watu takriban 2000 na ushe. Na sasa sio kwamba watoke Dar es Salaam tu, watoke mikoa yote Tanzania nzima. Unajua itakuwa ni vigumu kwa wanachama kuja kuitisha nini? Kuja kuitisha mkutano. Nilikuwa ukiangalia nchi nyingine, tena Tanzania ndio tuna wengi. Ukienda nchi kama Namibia wanakuambia watatu wanatosha. Ukienda Swaziland wanakuambia watatu. Umeona kwamba watu wanachama tu watatu wanaweza kuitisha mkutano. Nigeria ambayo nikwambia kwamba ina wanachama zaidi ya 100,000 ni watu 100 tu. Umeona? Kwa hiyo hii sasa sheria walivyoitunga itasababisha wanachama hata haitatokea wanachama hata siku moja waitishe nini mkutano, kwa sababu watu wanaohitajika ni wengi afu wamesambaa. Umeona? Kwa hiyo mimi tulikuwa tunasema kwamba wabaki wale wale 15 au wakiongeza hata wakiwa 50, kwa sababu tumeongezeka, kwa sababu sheria imetungwa mwaka 54, basi fanya hata 50. Unaona? Kwa sababu Nigeria wenyewe wanasema ni 100. Yaani ya juu kabisa, yani ya juu kabisa ni Nigeria. Unaona zingine ni watatu, wanne, watano, saba, 10, 15. Hata wenzetu hapa Uganda ni 15. Lakini kitu kingine kwenye mabadiliko ya katiba walivyoyaweka, walifuta neno pale general meeting. Kwa hiyo wakawa wanasema viongozi hao wa baraza la uongozi watachaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa chama cha mawakili TLS, lakini hawajasema nani atawachagua. Kwa hiyo hiyo bado ni yani haijulikani mswada ulivyo, kama wataubadilisha na watasikia maoni yetu. Yani itakuwa ni yani sheria itakuwa iko kimya kuhusu nani anayechagua baraza la uongozi tu. Kilichosema sheria ni kwamba watachaguliwa na mkutano, watachaguliwa na nani, watachaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa TLS, bila kusema sasa uchaguzi mkuu ni wakina nani wanachagua. Lakini kwa sheria yetu tuliyokuwa nayo ilikuwa inasema wazi kama wanaochagua ni mkutano mkuu. Hii inasema atachaguliwa kwenye uchaguzi mkuu wa TLS. Kwa hiyo haijasema nani anachagua. Hiki hakikuwa kwenye mswada, ni mimi nilikipendekeza nikasema kwa sababu chama cha mawakili kazi na tunazozifanya ni kazi za umma, tunatoa huduma kwa umma tena bure. Umeona sasa, na ukishatoa huduma ya umma inabidi uendeshwe kwanza na gharama za serikali, ingawa mawakili hawapendi kuendeshwa na gharama za serikali kwa sababu wasema itatuondolea uhuru, itatuondolea nini? Uhuru. Kwa hiyo hata jaji mkuu wakati tunazindua lile jengo la Wakili House aliwahi kusema kwamba serikali inapaswa iwape chama cha wanasheria budget ya kuendesha vitu vyao kwa sababu wanatoa huduma ya umma kama taasisi yote ile ya serikali. Lakini mimi nikapendekeza hapana, serikali isitupe budget, itufanyie favor chache tu ambazo tunazihitaji ambazo hazitatuondolea uhuru. Nikapendekeza kwamba kwa sababu kifungu cha sheria ya TLS inaishia vifungu cha 31 cha mwisho, nikaomba kiongezewe kifungu cha 32 pale ambacho kile kifungu kiipe TLS msamaha, kitoe msamaha wa kodi kwa TLS, kwa TLS yenyewe, kwa mali zake na vyanzo vyote vya mapato. Itoe msamaha wa kodi ili tusilipe nini kodi na tozo zote za kisheria tusilipe. Utakuwa ni msaada mkubwa sana kuliko kutupa nini budget, kwa sababu akishatupa budget tutakosa uhuru sasa. Sasa unakuwaje na uhuru na mtu anayekulisha? Kwa hiyo sisi ndio tujaribu kukiomba hicho kama serikali tu exempt tusilipe nini kodi na zile statutory charges. Lakini pia nikapendekeza pia tukishafanya hivyo, huo msamaha usiguse mishahara ya wafanyakazi. Na nafikiri huwa ni kawaida hata serikali inapo exempt taasisi yote kodi, hiyo huwa haigusi mishahara ya wafanyakazi. Masuala yote tuliyoyasema hayo yenye utata hayo ya kumpa ya kuwa na wawakilishi kwenye mkutano mkuu, ya kuwa na wawakilishi walio ambao majority wao wengi wao asilimia 80 ni wa kuteuliwa, kunyang'anya mamlaka baraza la uongozi ambao tunalichagua sisi, mnampa mamlaka mtu ambaye hajachaguliwa. Umeona? Na mambo mengine yote niliyoyasema kwa ujumla wake unahatarisha uhuru wa chama cha mawakili, na ni kanuni kabisa ambayo imekubalika duniani kote kama vyama vya mawakili lazima viwe ni huru kuliko na vinalindwa sana, na ndio maana karibu vyama vyote vya wanasheria vimeanzishwa kwa sheria, lakini chama cha walimu huwezi kusikia kimeanzishwa na sheria, chama cha wahasibu huwezi kusikia kimeanzishwa na sheria.
Kwa hiyo imeonyeshwa na sheria ili sheria ikilinde, kwa sababu mawakili ni watu wa taaluma ambao ni ya kipekee. Taaluma zingine hizi hazina tatizo kwa sababu wahasibu wanafanya kazi zao, lakini wakili ni mwanataaluma ambaye anamwakilisha mtu mwenye ugomvi au mgogoro na serikali dhidi ya serikali. Sasa ukiruhusu kwamba serikali sasa usipomlinda, ina maana hawezi kufanya kazi. Unaona? Sasa taasisi taaluma zingine zilizobaki hazifanyi kazi ambazo zina mgogoro na serikali. Daktari hana mgogoro na serikali, mwalimu hawezi kuwa na mgogoro na serikali kwa kufanya kazi zake. Tena akifanya kazi zake ndio anavyoifanya serikali izidi kukubalika. Daktari anayefanya kazi, lakini sisi tunafanya kazi ambazo tunawatetea wale watu wenye ugomvi na nini? Na serikali. Na wakati mwingine inaweza kuwepo kesi ambayo inaweza serikali ikashindwa, ikawa na madhara makubwa sana kisiasa kwa serikali. Kwa hiyo kitu muhimu sana kwa chama cha mawakili ni uhuru wa chama cha mawakili. Na kimsingi kifalsafa uhuru wa mahakama na uhuru wa chama cha mawakili huwa wanasema ni kitu kimoja. Kama chama cha mawakili hakiko huru, mahakama haiwezi kuwa huru. Na mahakama kama haiko huru, chama cha mawakili hakiwezi kuwa huru. Kwa hiyo ni uhuru wa mawakili ni component tu. Ni element moja wapo, ni kijisehemu tu cha uhuru wa mahakama au uhuru wa taaluma ya sheria kwa ujumla. Kwa hiyo ndio madhara ambayo tunayoona yatakuwepo kama mswada utapita kama ulivyo. Ndio maana tukawa tunapendekeza haya tuliyoyapendekeza kusudi tuendelee kulinda uhuru wa mahakama. Na ndio maana hata nilivyopendekeza kwamba tusamee kwamba jaji mkuu alikuwa anasema kwamba tupewe pesa, lakini mimi nikasema kama tunapewa pesa tupewe katika namna ambayo haiathiri uhuru. Nikasema sasa tusipewe cash, tusameheni kodi tu.